Unajua huyu ni mtu maarufu kidogo, kwa hiyo lazima watu wahangaike. Lakini pia hapo hapo bwana kwenye ndoa pale, yani watu wanazungumza familia hatukuiona eh? Shekhe, inakuwaje unafungisha ndoa bila familia kuwepo?
Pia unafanya kazi ya kupoteza bando lako katika kujua jambo hilo bwana, ukweli au sio ukweli. Ndio. Waje leo nimewaalika waje nyumbani kwangu usiku, wanakuja kula.
We.
Hey!
Maharusi wangu ndio.
Sheikh, oh, leo
Shehe, ina maana leo amewaalika nyumbani kwake.
we.
Ila inasemekana bwana ndoa bwana imekufa. Sasa maneno ya mtandaoni, shehe, ni ndoa imekufa, inakuwaje tena unawaalika kwa ajili ya chakula?
Ngoja aloyua nani sasa? Mambo ya mitandaoni bwana, acha bwana, wewe mtu mzima bwana.
Aise, mambo ya mitandao
Sheikh anakuambia mambo ya mitandaoni.
mambo ya mitandaoni tuachane nayo. Lakini pia na swali jingine hili hapa ili shehe, mimi nilikuwa natamani kujua.
Lakini pia nilikuwa natamani kujua ndoa imefungwa lini, maana inasemekana ni ya muda, lakini picha tumeona jana.
Mwaka jana.
Imefungwa mwaka jana.
Nimewaozesha mwaka jana.
Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 4 mwaka jana.
Lakini pia sasa mbona familia hazikuwepo?
Oh bwana bwana bwana.
Sheikh Walid.
Sheikh Walid. Sheikh Walid amekimbia tena.
Shapotea.
Sheikh hapo
Ameyeya.
Jamani Sheikh, bado maswali mengi.
Ndoa ilikuwepo mwaka jana jamani, mwezi wa 4.
mwezi wa
Watu
We,
4.
wamefunga ndoa mwaka jana mwezi wa 4.
kwa mwaka 2024.
Matukio akafuata hapo mbele kama mengi hivi. Baadaye dada Rita akaona isiwe tabu. Niachie vya kuachia. Pamoja na uko kwenye ndoa dada, kama bwana unaye ndani, mbona anatoka nje? Ndio haya alikuwa anayasema.
Kama una mzinga ndani, kwa nini aje kuomba asali kwangu?
Ndoa haina hata mwaka ndugu yangu. Baba kashatoka nje, kashaenda huko, kaenda kuchumbia wengine.
Na kodi kadaiwa, akasema atalipa, afu akaingia mitini.
Na kodi mchepuko analipiwa, ndoa haina hata mwaka. Ndio ujue mimi nasema ndoa ya kulazimisha sio nzuri.
Ila
Kwa stories zilizopo kweli walifunga ndoa last year ama mwaka jana mwezi wa 4, lakini ni ndoa ya kisirisiri. Watu wakasema ni ndoa ya mkeka, imesemekana ni ndoa ya mkeka ambao walifunga wao. Hivi inakuwa
Ni ndoa ya mkeka.
ya mkeka.
Ndoa ya mkeka sio lazima mfumaniwe. Ndoa ya mkeka ni ile ndoa ya haraka haraka.
Mnaweza mkaamua wewe na mpenzi wako tu mkaenda mkafanya jambo lenu mkahalalisha, lakini limefanywa hivyo kwa sababu gani?
Ehe.
Kwa sababu watu wanaoji Diamond ni mtu mkubwa, Diamond ni mtu mwenye hela. Yaani kwa nini sherehe yake akaifanya kwa siri sana? Kwa nini asiiweke public kila mtu akajua kama ambavyo Jux alifanya ya kwake? Hata kama sio ndoa 20 au 15, lakini ikawekwa wazi kwamba anamuoa Bizura. Yule ni mtu maarufu na kila siku watu wanasema Diamond ataoa lini, ataoa lini, ataoa lini, umeona? Lazima kungekuwa na zeza hapa na pale, watu tumejua Diamond jamani wiki ijayo anaoa, anamweka mtu fulani ndani. Kwa nini kafanya kwa siri? Sababu ikasemekana Bishosti ndo alikuwa anang'ang'ania hiyo ndoa. Bwana akaona isiwe tabu, nimchukue nimpeleke kwa shehe tumalize. Na pamoja na kumpeleka kwa shehe wakamaliza kimya kimya. Hakuna alokuwa anajua, hakuna alokuwa anajua kama Zuchu kashaolewa na Diamond.
Dodo, kama unakimbia mic Dodo.
Watu huko kwenye mitandao kuanzia wa Mbeya, hata sisi wenyewe wa Mbeya tulikuwa hatujui kama kaoa, kimya kimya hiyo. Watu wakaendelea kwa kwenye mahusiano ambayo watu wanayajua ni ya hayako halali, kama ambavyo mnajua hadi kina Mwijaku wengine wakasema Diamond anafunga nini wakati anaishi na mwanamke ndani ambaye hajamuoa.